Mambo vipi? Karibu kwenye E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na the all time blessed presenter anaitwa Amirado, na tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea zile zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. Asante nyingi ziende kwa Tecno Mobiles Tanzania, lakini pia nyingi tunazipeleka kwao Victor Electronics pamoja na Lifeline Technology. Wao ndio wanatupa shavu la kukusogezea stori zote ambazo zina trend ndani na nje ya bongo kwa upande wa burudani. Sasa leo kitu ambacho kinazungumziwa ni mheshimiwa mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete. Yeye aliposti wimbo wa HARMONIZE unafahamika kama Jeshi na kuandika maneno fulani mazuri. Anahitaja kama ni ngoma ambayo anaikubali na iko kwenye playlist yake. Hii si mara ya kwanza kwa watu ambao wana vyeo fulani kwa upande wa siasa kuweka wazi playlist zao. Tunamwona mheshimiwa kama Hamisi Kigwangalla, yeye ni mshikaji sana na wanamuziki wakina Billnass na wengine wengine, na amekuwa ni fan wao wa muda mrefu. Lakini pia si wao tu, hata rais mstaafu wa awamu ya 44 wa nchini Marekani Barack Obama amekuwa na kawaida kila inapofika mwisho wa mwaka anataja playlist yake, anataja ngoma ambazo amezisikiliza kwa mwaka mzima. Imefika stage mpaka tunafahamu wasanii ambao wanawakubali, na moja ni Kendrick Lamar. Sasa hii imekuwa nzuri kufahamu kutoka kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa sababu Jeshi, obvious, ukizungumzia Jeshi ni ngoma ya HARMONIZE ambayo ina nafasi kubwa kwenye jamii, lakini pia ni ngoma ambayo iko wazi, akiwa kwenye show anapata shangwe la kutosha kwa sababu tu watu wanaikubali kutokana na vitu ambavyo viko ndani. So as I told you, niko na Amirado na yeye pia ameliona hili na amelichukulia tu kwa upande wake. Yeye anausema vipi muziki wa bongo, lakini pia zamani unajua wanasiasa na wasanii ilikuwa kama hawaongei lugha moja ya kuendana kabisa, ukaona wazi hata kama wanaongea sio mbele ya watu na nini, lakini sasa hivi imekuwa kawaida mtu kuweka wazi hisia zake juu ya mwanamuziki fulani au ngoma fulani na vitu kama hizo. So Amirado, what's up bro?
Oh yeah, unajua kwenye maisha ya kawaida ukitoa tu mbali na uheshimiwa ambao wanao hawa viongozi, ni watu ambao wana maisha ya kawaida kama sisi tu. Ni kwamba unakuta ni mtu ambaye anasikiliza mziki, anafuatilia movies, ni mpenzi labda wa mpira, unajua eh?
For real, for real.
Lakini inakuja pale ambapo wanapata uongozi, maisha yao yanabadilika kabisa eh? Unakuta ni mtu ambaye labda alikuwa anatamani kwenda club, aende na yeye labda aende akastay bar ama akakae sehemu yoyote ya starehe, lakini anakuwa anashindwa kwa sababu ya ile heshima ambayo anayo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ukivifanya vinakupunguzia walau ile credit ambayo unayo kwa watu eh. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu pia kwa msanii ama mtu ambaye anamfuatilia. Ukiangalia mtu kama mheshimiwa leo hii aende kweli aanze kutangaza mimi bwana namkubali mtu fulani, namkubali mtu fulani, tayari pia inakuwa sometime inajenga uhasama ama inajenga namna fulani ya kwamba msanii mwingine anajisikiaje, unajua zile kwamba, na ndio mwanzo ilikuwa ni hivyo, yani kwamba mtu anashindwa kuweka wazi bwana, mimi napenda kitu fulani kwa sababu ya hivyo, kwamba unakuta yeye ni mtu ambaye anaongoza watu wengi. Nakumbuka hata Mheshimiwa Kikwete aliwahi kusema utakuwa ni kiongozi wa aina gani ambaye wewe unaongoza watu wewe unashabikia labda Simba, unaonyesha kabisa wazi mimi nashabikia Simba, wakati kwenye nchi yako wewe unaongoza watu ambao ni Simba pamoja na Yanga. Unakuta labda mwingine yeye anashabikia Azam, mwingine anashabikia Majimaji. Kwa hivyo wewe ukianza kujinasibu na kusema kwamba mimi ni kiongozi wa kitu fulani ama mimi ni mtu ambaye nashabikia kitu fulani, kwa hivyo wazi kabisa unapoteza wale watu na imani yao pia inapungua kwako, kwa sababu wanaona kuna vitu unaweza ukakifanya alafu wakaona huyu si shabiki bwana wa kitu fulani, huyu si shabiki wa mtu fulani, iko hivyo.
Lakini nafikiri hii imekuwa rahisi sana kwa kipindi cha sasa hivi Amirado kwa sababu ya mitandao ya kijamii.
Yeah.
Unajua mitandao ya kijamii imerahisisha sana. Unajua mtu kama Ridhiwani hawezi kwenda kwenye mikutano ya maendeleo ya jimbo lake akasema unajua Jeshi ya HARMONIZE ni ngoma kali sana.
Oh yeah.
No, ila kupitia Instagram account yake anapata muda wa kuonyesha picha za familia yake. Unajua Ridhiwani yuko karibu na familia yake. Kuna picha anatuwekeaga anamsuka mtoto wake na nini. Hayo yote ni kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Sasa hivi naona imekuwa kawaida, labda kwa sababu ya mitandao ya kijamii ndio maana inakuwa rahisi hata mheshimiwa kusema kwamba mimi napenda kitu fulani bana.
Oh yeah.
Najua zile. So Ridhiwani ameona isiwe tabu, ngoja tu nitumie Instagram kushare na watu walionifuata.
Of course nikisoma hapa hata ujumbe ambao ameuandika ni wazi kabisa anaonyesha ni mtu ambaye anamfuatilia Harmonize kwa karibu zaidi. Ukiangalia ameandika #Jeshi by Konde Boy. Kuna nyimbo zinakuwa na hisia fulani hata unapokuwa unaoga unaisikia inaimba kichwani. That number toka kwa Konde Boy inakuwa katika listi ya nyimbo hizo. Music Courtesy of Konde Music, haki zote zimezingatiwa. Yaani ni kwamba ni ngoma ambayo yeye akikaga tena wakati yuko zake bafuni hivi, ni ngoma ambayo inamrudia kichwani mheshimiwa kwamba bwana Konde Boy jeshi.
Hivi unaikumbuka lyrics za hizo ngoma? Hiyo ngoma?
Yeah, of course ni ngoma ambayo imemtambulisha vizuri Harmonize kwa sababu ukiangalia ni ameanza kutumia kujiita Jeshi and akawa anajaribu kutafuta brand ya hilo jina.
According to him, walivyomkubali sana wakaona tu aitwe Jeshi kwenye hiyo ngoma.
Yeah. Yeah, kwa hivyo nadhani ni brand ambayo ameikuza mwenyewe na tumeona jinsi ambavyo amepambania. Hata wakati anatoa hii ngoma haikuwa tena ngeni kwa watu kwamba kwa nini anajiita Jeshi, kwa sababu tayari tulishaona tangu mwanzo ameanza kuipambania na nini na nini, na ni ngoma ambayo ilipokelewa vizuri sana mtaani. Ukiangalia ametoka kutoa ngoma kama Uno ambayo ni ngoma ambayo ilikuwa kubwa, lakini anakuja kutoa tena Jeshi ambayo tena ikamtambulisha vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mheshimiwa kuikubali hii ngoma nadhani yeah, ni wengi ni favorite song kwa yeah, ni favorite song kwa mashabiki wengi pia wa Harmonize na hata watu wengi ambao sio wanamfuatilia sana, lakini ukiisikiliza ni ngoma ambayo imepangiliwa mashairi vizuri zaidi.
Anaungana na mamia ya watu. Nafikiri ni kwa sababu anaimba vitu kuhusiana na watu wanao hustle, yani kama anawapa moyo kwamba we pambana, we ni jeshi. Unajua sifa ya mwanajeshi ni ukakamavu, kutokukata tamaa, kufata kile ambacho unaamini kiko sawa na kiko sawa kweli.
Oh yeah?
Mwisho wa siku unakipata. So he is jeshi. Wewe mwenyewe pia ni jeshi. Kama una pigo za kirembo, yani urembo si unajua ni ile no no no, hiki kizito sana.
Yeah.
I can't curly, you know that. You know.
Skare zinakuwa nyingi. Yeah.
So Harmonize Jeshi ni ngoma pendwa kutoka kwa
Mheshimiwa.
yes, lakini pia Yanga Day, unakumbuka ile performance ya Harmonize hadi akapita na kamba juu.
Oh yeah?
Sijamalizia huko. Akapita na kamba juu. Ile performance mara baada ya kuisha, Ridhiwani pia alimpost Harmonize na kuandika kwamba bonge moja la performance commando, alimuita commando. Unajua jeshi na makomando ni wale wale tu.
Oh yeah?
So iko hivyo kwamba nafikiri huenda ilianzia pale au ilianzia muda mrefu kumfuatilia na nini, akajitafuta akaipata nyimbo yake anayoipenda kutoka kwa Komando, Jeshi himself, akaikuta ni Jeshi. Na unajua kuna nyimbo nyingine unaweza ukasema siimbi, ila ukikaa tu inakuja kichwani. One love combat. Yani iko hivyo. So Harmonize kama amepata shavu, unajua mheshimiwa ni mtu mkubwa.
Yeah, kufuatiliwa na mheshimiwa ina maana ni wazi kabisa kwamba muziki wake umeendelea kueleweka, umeendelea kufuatiliwa zaidi, mashabiki. Unapata kama unapata mashabiki mpaka waheshimiwa kweli.
It's real good.
Ina maana wakati ambapo labda anapiga show Harmonize alafu mheshimiwa yuko anatikisa kichwa, natamani hata niinuke nicheze, lakini inabidi ajikaze pale.
Namna hii. Uheshimiwa.
Yeah. Kwa hivyo big up kwa Harmonize kwa kuendelea kufanya muziki mzuri mpaka ambapo waheshimiwa wanaendelea kueleweka. Ina maana sio Ridhiwani tu peke yake, pengine wapo wengine na tutaendelea kuwafahamu. Kama tutawafahamu kwamba hao ndo mashabiki wa Harmonize, basi tutakuwa tunaweka wazi kupitia Rick Media hapa.
Yeah, hiyo haina ubishi kabisa. Kama ulikuwa ufahamu, Harmonize yuko Ghana sasa hivi, na moja kati ya video ambayo aliposti ameonekana yuko na Mr. Eazi kutoka Nigeria, naye pia yuko Ghana, lakini pia ameonekana na watu wengi wengi, ila ile ya Mr. Eazi nimeona Mr. Eazi kama anasikiliza kitu kwenye simu. It's like kuna ngoma ambayo inataka ifanyike, maana baadaye nikaona kuna mtu ana mix mix mambo pale na kuna sauti inasikika, so anything can happen from now on.
Oh yeah.
Na mwaka tunaenda kuumaliza, tunaweza tukauanza vizuri au tukaumaliza vizuri kutoka kwa Harmonize. Hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Serafina Jerry, nilikuwa na Ami Rado. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Bye bye.